Na mabadiliko ya tabia nchi na athari zake, jamii za wafugaji wa kuhamahama nchini Kenya zimeanza kuasi ufugaji wa kuhamahama. Jamii hizo zinahamia mfumo wa kulisha mifugo katika eneo moja kwa lengo la kuepukana na hasara ambazo zinasababishwa na kiangazi na mafuriko na kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Sakali Dalmus alitangamana na baadhi ya wakulima wa jamii ya Wamaasai ambao wanaishi katika kaunti ya Narok, ambao sasa wanafuga ng'ombe wa maziwa katika eneo moja na kuandaa taarifa ifuatayo.
Zile ng'ombe tulikuwa nazo hapo awali ni za kienyeji kabisa, ambapo unakuta maziwa walikuwa wakikamua kama kikombe moja.
Jamii za kuhamahama nchini Kenya sasa zinaonekana kugura ufugaji wa mifugo kwa mtindo wa kuhamahama na badala yake kukumbatia mfumo wa kuishi na kufugia ng'ombe wa maziwa katika eneo moja ili kukabili makali ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Jamii ya Wamaasai katika kaunti ya Narok ni mfano wa jamii hizo. Jackson Naikuni, mkazi wa Ntulumeti katika kaunti ya Narok, anasema uamuzi wake wa kuasi ufugaji wa ng'ombe kwa mtindo wa kuhamahama umetokana na kuendelea kupungua kwa vipande vya ardhi vinavyomilikiwa na mtu mmoja kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu.
Zamani ilikuwa hali ya kufuga wale wanyama ambayo wanahamahama, na kwa sasa mimi nimebadilisha kwa sababu wakati tumeshagawa mashamba, unaona shamba hili haiwezi kuistahimili wale ng'ombe wengi. Mimi nimerudisha ng'ombe, wamekuwa wachache. Sasa mimi nafanya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Naikuni anasema kuwa sio yeye tu, wakulima zaidi na zaidi wa jamii yake wameendelea kuachana na mbinu za zamani za kufuga mifugo.
Wenzangu sasa wako Nakuru, wengine wako Njoro huko wakihamisha, na mimi niko hapa, niko very comfortable. Na watu wengine wengi wameanza kuitikia wito wa kubadilisha hali ya ufugaji.
Mumeona ng'ombe kutoka Kajiado, zingine kutoka Namanga, zingine kutoka huko Tanzania kule ndani, wamekuja hapa sababu ya hiyo kiangazi. So tunajaribu kuwaelimisha wale wenzetu kwamba kuweka ng'ombe chache na kuiprotect shamba yako inakupatia pesa zaidi.
Naikuni anasema ipo haja kwa jamii za kuhamahama kukumbatia mbinu za kisasa za kufuga mifugo ili kuepusha hasara kubwa zimekuwa zikisajiliwa kutokana na kiangazi au mafuriko. Letin Olenkuruna, mkulima mwingine hapa, anamuunga mkono.
Mimi nimeona hiyo hali ya kuwa na ng'ombe wakati wa labda wakati wa mvua ati ina reduce wakati wa kiangazi, nikaona hiyo hali angalau ilikuwa inatusumbua sana.
Unaweka ng'ombe mingi na siku hizi kiangazi mvua ina last for only 3 months, kwa miezi 3 hapa. Alright? Sasa saa zingine unaenda hizo miezi zingine 8 unang'ang'ana.
Olenkuruna ana mpango mahususi. Anauza ng'ombe wake wote kuelekea msimu wa kiangazi na kubakisha tu ng'ombe kama 10 hivi wanaoishi na kula chakula kilichoko shambani mwake kabla ya kununua wengine zaidi msimu wa mvua wakati kuna chakula cha kutosha, na kisha kuwauza kupata faida.
Ninanunua ng'ombe kutoka soko na wale wengine kama 100 ndume peke yake, sitaki ya kuzaa. So hizo naziweka, alafu sasa ikifika kiwango fulani naziuza. So kiangazi ikikuja inakuwa rahisi kuziuza zile kuliko kuuza zile ambazo zinazaa.
Nicholas Lopoi ni mkulima mwingine hapa Ntulumeti. Anatuelezea hadithi ya Mary. Mary sio mwanadamu bali ni jina la ng'ombe wake wa maziwa na ambaye ni kipofu.
Tulinunua akiwa kipofu, tuliona tu ni aina ya ng'ombe ambaye ni breed mzuri. Tunaweza himiza Wamaasai waweze kubadilisha ng'ombe, ufugaji wa ile ya kuhamahama na hii ya kufungia ndani. Hii ng'ombe ameweza kutupatia ndama tatu saa hizi, mmoja tumeuza 70,000, mwingine tumeuza 50 na mwingine ananyonyesha saa hizi. Huyu ni ng'ombe anakamuliwa lita 10 kwa kila siku.
Wakulima hawa wanatoa wito kwa jamaa zao kuhama ufugaji wa zamani wa kuhamahama kutoka eneo moja hadi jingine, wanaosema ni ghali kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, japo wanakubali kuwa utamaduni uliokolea ni kizingiti kikubwa.
Tungependa kuwahimiza Wamaasai, kuna tofauti ya kuweka ng'ombe ku zero grazing na hii ya kuhamahama, kwa sababu kama ni ng'ombe kipofu kama hiyo unaweza mtunza na kupatia ile production ambayo ingine itakupea.
Livelihood ya Wamasai ni ng'ombe, so wanasema wanaamini kabisa kwamba hakuna maisha ingine bila nini.
Sakali Dalmus, KTN News.
Mtazamaji, tuangazie taarifa moja hivi kabla ya Hassan Juma kuingia na taarifa za michezo.